Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Simba.
Kuna kaka video bwana ambako kanasambaa sana, aliweza kukaposti kwenye akaunti yake ya Snapchat ambako anaonesha bwana amefumua nywele zile.
Okay.
Amefumua zile nywele na kumbe ana nywele nyingi hivi.
Yeah, nywele nyingi sana ise. Nywele nyingi sana.
Ni kwanza ni yale ya bandia yale.
Nakuwa kabisa hizi.
Yale Manani wanaita manini malasta.
Kumbe huwa na nywele nyingi sana. Ni zile style unaonaga amesuka hivi nini, kumbe inakuwa nywele yake.
Kumbe Zake.
Umeona na yule nani Patrick, yule Patrick naye pia nimemwona tayari anazo nyingi zaidi ya hizi. Na yeye nani paka kafunga kwa nyuma.
Patrick gani?
Patrick Kanumba yule kijana. Kwa hiyo sasa vijana namna gani siku hizi? Wanalingishia nywele. Yuko wako vizuri. Ni kazi ya sanaa hiyo. Kazi ya sanaa itabidi uone muonekano kwa tofauti.
Kweli.
Na usizoeleke tu wanakuwa hivi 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 na hivi. Kwa kubadilika kupo. Kwa ndo kazi ya sanaa ilivyo kama kawaida.
Sasa baada ya hiyo video bwana kuwa wamepata wadaku. Huyu hapa anasema kwamba yani mimi sijui nikoje. Siwapendi hawa wanaume wanaosuka na kuvaa hereni. Yaani huwa siwakubali kabisa. Huyu anajiita Mary Gasirigwa.
Okay. Kwamba mwanaume anayesuka anayefanyeje hamuelewi kabisa yani, of course kwa sababu kila mtu ana aina yake ya watu ambao anawapenda. Kwa hiyo yeye kweli anachokiongea yupo sahihi na mawazo ya mtu aheshimiwe. Yeye anachukia watu wa hivyo kwa sababu hapendi, labda anasikia vile yani mtu anayesuka anakuwa kama vile mimi, yani ninavyosuka naye anakuwa amesuka. Kwa nini tufanye hivyo?
Sasa kwamba ni superstar, kwamba na superstar wote kaka Chibu, kumbe unatumia chanuo la jero. Na superstar wote huo kumbe unatumia chanuo la jero. Sasa kwani kuna chanuo la shilingi ngapi?
Ndio sasa nani yule Nani yule nani msanii Marekani P Diddy, Puff Daddy.
Ningekuwa bei kubwa.
Mbona unakaa anajichania tu chanuo la huku kwetu le na mtu ambaye ana mapesa yake, unasikia ni wasanii ambao wenye pesa duniani. Lakini anachana tu kwa kutumia chanuo kama sasa unataka chanuo la aje sasa atumie la almasi au jipya kabisa ambayo haija kutengenezwa, atengeneze mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba acha kutumia Snapchat filter, tutamdharau sana. Acha kutumia
Kwamba wanaume wafanyage hayo. Wanaume wafanye mambo kama hayo. Sasa utampangia maisha yake. Kamnyang'anyeni simu.
Sasa kwamba mara ngapi mnamdharau anajiremba kuliko Juma. Sasa kwamba cha ajabu ni kipi sasa? Cha ajabu ni kipi? Yeye ndo wa kwanza kwani kutumia? Kwa sababu kwamba yani hawa kaka zetu bwana sijui wanataka nini kwetu. Snapchat wanatumia na nywele wanatufugia. Sijui inakuwaje. Sasa kwamba nyie ndo mnapenda wanaosuka, mnatuacha sisi wanaume wa kweli.
Mnapenda mabisho. Mnapenda watu ambao wakishuka hivi ameng'aa, amesuka maeleni manini, wanasema kwamba ya huyu mshikaji ndo. Lakini ni muonekano wa kisanii, huo ni muonekano tu anaamua kujiweka hivi kama msanii, lakini naamini kabisa tena kama tena Diamond kanyoa. Unajua uzuri wa haya mambo sio kama ni kitu ambacho ni permanent. Kufuga nywele, watu tushagafuga manywele sana, tushaga. Yani unajua ni maisha kwa muda unaweza kufanya kwa sababu mimi na Steve nataka niishi na nywele nyingi mpaka mwaka mzima uishe. Unajiachia. Unasema Steve nataka nikae hivi niweze kunyoa mapala. Unajua vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naamini ukionekana hivyo Diamond hata sio kosa, kufuga nywele sio tatizo.
Huyu hapa anasema kwamba sijapenda kabisa hiyo kaka. Kwa sababu kwamba mashallah hatimaye anabana mchicha. Anasema kwamba anasema Tiffah mtupu da amefanana sana na mtoto wake wa kike. Kwa sababu kwamba sasa hivi jamaa akachuja kweli kweli. Kwa sababu kwamba jamani, lakini hawa watu ni wazima kweli, mbona hawaeleweki? Huyu mwingine anasema kwamba ana unywele kuliko Gigy Money jamani.
Wanawake wengi sana wanatamanigi nywele sana. Wanawake wengi mno wanasema nywele sina mimi kishafikia nywele nyingi kama hivi nikaanza kubana. Mwanamke anakuwa anapambania nywele yani. Ni nywele sio unaona kama vile ni fashion fulani hivi. Ndio wanapenda Wanapenda yani zile kuwa na nywele nyingi afu anabana nini yani kwa sababu sio kana huyu dada ana nywele nyingi hadi la yani kwa nazo mimi vitu kama hivyo.
uzungu. Huyu hapa anasema kwamba unywele unafoka. Kwa sababu kwamba yani mtoto wa kiume unafuga nywele. Kwa sababu kwamba amechizi huyu, bado tutaona mengi. Hivi WCB amebaki Zuchu Sijui na nani.
Kwa wengine hamna mtu. Akaona Rayvanny, afu Rayvanny ndo ana nywele nyingi sasa kuliko wote pale nahisi.
Nani?
Rayvanny. Rayvanny kwenye ile ngoma gani ile simama mama, si ndio alikuwa amefumua kazibana hivi ndo kidogo unaona manywele kwa ameachia mchicha wa kutosha. Rayvanny nahisi hata Harmonize ana nini Diamond anaingia hata mara mbili. Wameshaamua kufuga nywele, ndio usanii wenyewe, washafuga kina Bidogi kitambo kuna manywele mengi sana. Kwa hiyo ni kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ikifika Disemba ataanza kubana zote. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anyoe tu kwamba anyoe tu kukikata. Sijui kwamba anyoe tu kukikata kawaida yani. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hamna msanii hapa jamani. Huyu mwingine anasema kwamba mtoto wa Kiislamu Ramadhani Afrika unafuga nywele kabisa.
Kwani nitakuwa unyoe?
Sijui.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba alafu mnatukera mnavyosema kila muda say something. Sasa kwamba huyu mwingine anasema kwamba da Diamond hapana ise. Kwa sababu kwamba na Snapchat juu. Huyu mwingine anasema kwamba mtoto mashallah. Huyu mwingine anasema kwamba Simba huyo mfanya biashara. Kwa sababu kwamba nywele kama za mwanae Tiffah. Mwingine anasema kwamba usanii huu jamani ni kazi.
Ni changamoto.
Ya, usanii kazi.
Oh, of course, japo kila mtu anaweza kujitengenezea njia. Kwa mfano kama Alikiba, kufuga manini, kuvaa maeleni. Yaani unajua hayo mambo yashaga yaache, lakini kipindi kile anaanza muziki Alikiba alikuwa anavaa eleni.
Alikuwa anavaa?
Alikuwa anavaa eleni ila kwa za kubana zile, sio za kutoboa kama hiyo wanaofanya kina Nasibu. Alikuwa anabana video zake za nyuma zile ukiziangalia kule kitambo sana, amefuga nywele. Yaani kwa ni mtu fulani ambaye alikuwa pia ni alikuwa kwenye ubisho.
Kwa Diamond katoboa?
Unajua Diamond alitoboa kitambo sana, pua akatoboa, lakini sasa pua naona shaga ziba lile, aliacha kutumia.
Aishaga acha. Walimsema sana.
Walimsema sana, akamwambia ni usanii, mbona Chidi Benz katoboa kitambo sana nini na huwa anaweka kipini vitu kama vile. Kwa hiyo ni usanii tu, mtu anaamua toboa ni hapa nitakuwa ni swag nini zinaongezeka zaidi, kivaa meleni kiwe kama nini, burudani kawaida.
Kama Marekani mtu mmoja hivi msanii mmoja hivi rapper ametoa nywele zote akaweka.
Yep. Amefanya sajala akaweka macheni ya dhahabu manini tu kama vile. Maisha ya mtu tu yani hapangiwi, pesa anayo nyingi, watu wamwambia asije afanya show za bongo maana kichwa watatembea nacho afu anaenda kuuza madini. Watu wana shida zao, alafu unakuja na macheni watakungoa hata kung'oa pale, hey, oh! Shika kichwa ng'oa, akasema nikichukua hata mkufu mmoja nimechukua hata milioni 30 hapa lazima nitembee naye mimi hata 6, watang'oa hadi ubongo.